Ni kulima mashamba.
Naam, ujambo mtazamaji wa TBC1. Huu ni mfululizo wa vipindi kutoka katika viwanja vya John Mwakangale katika maonesho ya wakulima ya Nane Nane kwa mwaka 2023. Kwa wakati huu tunaungana na wataalamu kutoka katika banda la Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania. Mamlaka hii imeanzishwa rasmi mwaka 1999 ikiwa na mamlaka makubwa ya kusimamia, kuendesha na kuendeleza viwanja vya ndege hapa Tanzania. Mimi ni John Matias, lakini tunaungana naye Pasco Kalumbeta ambaye ni meneja wa kiwanja cha ndege cha Songwe. Habari ya wakati huu?
Salama kabisa. Habari ya
TAA imepewa mamlaka gani ya katika kuhakikisha kwamba usafiri wa anga unaendelea kupenya na hatimaye kuendelea zaidi?
Asante ndugu mtangazaji. TAA ama Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania ni taasisi ya serikali ambayo imekasimiwa majukumu muhimu kabisa kama ambavyo umeainisha hapo awali ya kujenga, kuendeleza, kusimamia na kuboresha miundombinu ya viwanja vya ndege. Na kwa sasa mamlaka inasimamia jumla ya viwanja vya ndege 59.
Naam, ninyi sasa kama mamlaka ya usimamizi wa viwanja vya ndege ni kipi ambacho umekileta katika maonesho haya ya Nane Nane hasa kwa wakulima wa Tanzania?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama unavyofahamu, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege ni moja ya wadau muhimu sana kwenye sekta ya kilimo. Na sisi kama nilivyosema hapo awali kwamba tunajihusisha na kujenga, kuendeleza, kuboresha miundombinu. Na kama tunavyofahamu kwamba mazao ya shamba hayawezi kumfikia mlaji pasipo kusafirishwa. Sasa kwenye ule mnyororo wa usafirishaji, sisi ni wadau muhimu sana ambao tunahakikisha kwamba mazao ya mkulima yanatoka shambani mpaka kumfikia mlaji wa mwisho. Sasa serikali kwa kupitia Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania imewekeza kwenye miundombinu mbalimbali. Moja ya miundombinu hivyo ni pamoja na maghala ya kuhifadhi bidhaa za wakulima, lakini pia hizo bidhaa zimegawanyika kwenye makundi mawili. Ziko bidhaa ambazo zinaharibika kwa muda mfupi na kuna bidhaa ambazo haziharibiki kwa muda mfupi. Sasa sisi kama Mamlaka ya Viwanja vya Ndege kwa kushirikiana na serikali tumejenga maghala ya kisasa kabisa katika viwanja vikubwa cha kimataifa cha Julius Nyerere pamoja na Mwanza, ambavyo vinampa nafasi mkulima kuwa na uhakika wa kusafirisha mazao yake kutoka shambani, then yanafika kwenye viwanja vya ndege, yatahifadhiwa kwenye ubora ambao unakubalika, na baada ya hapo yatasafirishwa kwenda kwenye masoko ya dunia. Lakini sambamba na hilo, tumeona jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Mama Samia Suluhu ambavyo imejipambanua kumuinua mkulima. Imenunua ndege ya kisasa kabisa aina ya Boeing 767 series 300 kwa ajili ya kumkomboa mkulima kuweza kusafirisha mazao yake kutoka shambani kufika airport, lakini mwisho wa siku kumfikia mlaji wa mwisho. Tunafahamu pamoja na kwamba tunamuinua mkulima, lakini tunajua kabisa kwamba kuna vita ya kiuchumi. Kwa kama nchi iliona ni budi kuwekeza kwenye upande huo wa kununua ndege ili iwe na uhakika wa kufikia soko la mwisho pasipokuwa na vikwazo vinginevyo. Nasi katika kukomplimenti hicho ambacho serikali inafanya, tuna mipango ya kati ya muda mrefu ambayo inalenga kuendeleza kujenga maghala hayo ya kisasa kabisa ili kuweza kumuinua mkulima kwenye viwanja vya ndege cha Songwe, Njombe, lakini kikubwa zaidi ni kwenye kiwanja kipya cha Msalato ambacho sasa hivi kimeanza kujengwa. Sasa tunafahamu kabisa kwamba kwa hivi karibuni tukichukua takwimu za kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka 2022 kumekuwa na ukuaji mkubwa sana katika kusafirisha mizigo ambayo inapita kwenye viwanja vya ndege. Tukiangalia takwimu za mwaka 2018 tulisafirisha jumla ya kilo milioni 19. Lakini ukija kwenye takwimu za mwaka jana sasa ambao umeisha 2022 tumesafirisha mpaka kilo milioni 30. Hii inaonyesha kabisa kwamba kumbe kwenye upande wa mizigo serikali kuna kitu ambacho inafanya ambacho sisi kama wadau muhimu Mamlaka ya Viwanja vya Ndege tuna wajibu wa kutengeneza miundombinu hiyo. Lakini sambamba na hilo, kati ya mizigo hiyo ambayo imepita kwenye viwanja vya ndege, asilimia 40 ni ya mazao ya kilimo kutoka mashambani. Sasa unaweza kuona ni kwa kiasi gani ambavyo serikali imeliona umuhimu wake, na sisi kama Mamlaka ya Viwanja vya Ndege tukaona ni budi tu complement jitihada za serikali na sisi tuje na mipango yetu sasa ambayo kama ambavyo nimesema hapo mwanzo. Sasa mimi kama mwenyeji Songwe tunafanya nini sasa? Songwe sasa hivi Mnafahamu kabisa kwamba kiwanja kimeboreshwa kwa kiasi kikubwa sana, miundombinu ya kisasa kabisa, tunawezesha huduma kwa masaa 24, iwe usiku iwe mchana, hali ya hewa mbaya, ndege zinaweza kutua muda wowote. Sasa baada ya kukamilisha upande huo wa kwanza, upande wa pili sasa ni ujenzi wa maghala. Ujenzi wa maghala unahusisha sekta binafsi. Sekta binafsi wakulima unawagusa kwa sababu wao pia wanaona, pia wanapata hiyo nafasi ya kuja kuwekeza kwenye maeneo yetu, lakini na sisi wenyewe tayari tumeshajenga jengo la kisasa kabisa na miundombinu yake ambayo leo hii ukisema unasafisha mizigo yako kwenda Ulaya, tutakagua na itakidhi viwango vile ambavyo vinatakiwa.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha msimu huu wa Nane Nane, viwanja vya ndege, mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania wanakuambia wanakuunganisha kutoka Tanzania na ulimwengu wote. Sasa fika katika banda hili uweze kuipata elimu bora na utaweza kupata yaliyokuwa ya msingi kuhusiana na viwanja vya ndege. Viwanja 58 wanavisimamia. Fika katika banda hili usikose. Mimi ni John Matias na sina la ziada, tukutane wakati mwingine.